Na Mungu tunayemjua, tusiishi na Mungu tusiyemjua. Mungu wetu anajulikana kwa upendo wake mwingi na uponyaji wake mwingi na mamlaka yake nyingi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 anasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kushika amri zake na hata vizazi elfu. Narudia, bali jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu ashikaye agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Sijui wewe ni kizazi cha ngapi? Washikao amri zake wote hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa, basi Mungu bado ni Mungu wao, ni mfalme wao, ni kiongozi wao. Hata mimi ni kiongozi wangu, hata wewe ni kiongozi wako, kwa sababu vizazi vyetu tunajua sisi vizazi vingi vimepita, vizazi vingi vimepita. Kwa hiyo Mungu yuko pale pale bado, waaminifu wote na waweka. Na ndiyo maana tunajikumbusha kuhusu uaminifu wa Musa na unyenyekevu wa Musa, na inawezekana hata wewe unyenyekevu wako bado Mungu anapenda. Bado tuangalie tena Zaburi 36 mstari wa 5. Bado angalia unyenyekevu, Zaburi 36 mstari wa 5. Andika, tutasoma, lakini Timotheo wa pili 2:13. Twende Agano Jipya. Timotheo wa pili 2:13. Usije ukasema Agano Jipya Mungu hayupo. Mungu yupo Bwana, hata Agano Jipya. Agano Jipya Mungu yupo. Hebu tumsikilize nani Paulo anasema, anamwandikia Timotheo waraka wa pili 2:13. Waraka wa pili wa Timotheo 2:13. Biblia inasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu ni wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Hawezi kujikana. Kama sisi hatuamini Mungu kama yupo, yeye hudumu na ni wa kuaminiwa, kwa maana huwezi kujikana mwenyewe. Bado sasa Mungu anasimama katika haki zake, anasimama katika ahadi zake. Kwa hiyo tunaendelea kuona jinsi Mungu alivyo, tunaendelea kuona jinsi ambavyo Mungu anatupenda. Lakini tunasema kwamba Mungu huyu huyu katika maisha yetu tujue ya kuwa Bwana Mungu wetu, yaani Mungu wetu ndiye Mungu mpaka leo, Mungu mwaminifu